Mashirika mbalimbali ya kudhibiti maradhi ya ukimwi kaunti ya Trans-Nzoia yanadokeza kwamba takriban watu 24,459 katika kaunti hiyo ni waathiriwa wa virusi vya HIV, huku wakihoji kuwa idadi hiyo haijaongezeka sana chini ya miaka 2 kutokana na hamasisho ama linalotolewa kwa umma. Ni kwamba kwenye mahojiano na mwanahabari baada ya warsha iliyojumuisha mashirika hayo ya kudhibiti virusi vya ukimwi, wadau wao wamesema mikakati mwafaka inaendelea kuwekwa na mashirika hayo kuhamasisha umma kuhusu mbinu za kujikinga dhidi ya maambukizi hayo na vile vile kuishi bila kuambukiza wengine. Pia imearifiwa kwamba maambukizi ya HIV kutoka kwa mama hadi mtoto yamepungua kwa asilimia kubwa.
Wanatengwa, ukiona kwa mikutano nyingi hawezi alikwa, huwa wanapointiwa fingers like huyu anaishi na virusi vya ukimwi, so akienda in the public anaogopa kujitokeza. Pia nikienda kwa government kuna hiyo issue ya pesa. Ndio tunajaribu to sensitize these people living with HIV, but still the fund is not enough. So if the government can also input more and more, at least to reach all these people, then it will be a fighting effort to all of us.